Call me the mic queen from G Kama Da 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 Da.
Haya.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana katika kipindi cha Mtukati, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu kupitia Global TV Online. Na leo kupitia Mtukati tunaye SNURA, Snow Sexy is in the building. Tutapiga naye mastori ya kutosha, lakini tambua unaweza kutufuata kupitia www.globaltvtz.com, lakini pia unaweza kutembelea www.globalpublishers.info. Naitwa Morad Alpha, karibu tuungane pamoja.
Mama yuko hoi, mama tumpeleke hospitali, dokta anataka salali. Pigwa nimepigwa mie, polisi kawai yeye, kiba umegeuziwa mie. Mama yuko hoi, mama tumpeleke hospitali, dokta anataka salali. Pigwa nimepigwa mie, polisi
Safi mzima.
Mzima ni aje?
kawai yeye, kiba umegeuziwa.
Freshi.
Umependeza. Eh?
Asante, nashukuru.
Okay, labda sababu ya kuwa kimya sana kwa sababu tangu umeachia usharibu umekuwa kimya sana pakati. Nini tatizo mama?
Si tatizo, ni baraka tu.
Baraka. Tuzijue hizo baraka.
Kuwa kwangu kimya, kwanza ningependa ni waombe msamaha wa Tanzania na nje ya Tanzania pia, kwa sababu nilidanganya. Ila kudanganya kwangu si kwa nia mbaya, ilikuwa ni nia nzuri kabisa. Nilidanganya kwa sababu ambazo ni za msingi, ni sababu za kutengeneza maisha yangu pia. Kwa hiyo nililazimika kukataa ukweli. Ila muda umefika sasa wa mimi kuzungumza kila kilichokuwa cha kweli, kwa sababu naamini kila mtu aliongea anavyojua yeye, wengine waliandika wanavyojua wao, watu walikuwa wakizungumza, kila mtu anazungumza cha kwake. Lakini leo imefika siku ya mimi kusema ukweli wote ambao uliopo. Kiukweli nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa mjamzito, nimekaa chini, nimelea ujauzito muda miezi 9 mpaka nimejifungua. Mwenyezi Mungu kanijalia nimepata mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume sasa hivi alhamdulillah, sasa hivi nimekuwa ni mama wa watoto wawili, wa kike na wa kiume, Talha na Taltham.
Hongera sana. Sawa sawa.
Na kingine ni kwamba kiukweli sikwenda South kama ambavyo watu walikuwa wanazungumza, wala sikuwa Mombasa, wala sijaenda Mbeya, sijaenda sijui Arusha. Yaani sehemu nyingi ambazo watu waliandika mimi nipo. Ukweli ni kwamba mimba yangu nililea nyumbani kwangu hapa hapa Dar es Salaam. Sijasafiri kwenda sehemu yoyote. Sema nilikuwa nikiishi kwa siri sana. Kwa hiyo kuniona ilikuwa ni ngumu, kwa sababu watu wengi sana walijaribu kunitafuta, walikuwa wanakuja mpaka nyumbani kwangu, lakini niliweka ulinzi wa kutosha. Ni kwamba kila anayekuja anaambiwa sipo, kila anayekuja anaambiwa sipo, lakini ukweli nilikuwepo, nilikuwa naishi ndani. Ndio maisha ambayo nilikuwa naishi. Na nilikuwa nikitoka navaa baibui, naweka nikabu, naenda kliniki, nikiingia kwa daktari kabisa ndo nafungua, daktari anafanya yake, nikimaliza anarudisha nikabu. Kwa hata hospitali watu walikuwa hawajui kama SNURA alikuwa anahudhuria hospitali. Naingia natoka, mpaka siku nakwenda kujifungua pia nilienda hospitali nikiwa na nikabu. Mpaka naingia leba ndo natoa nikabu.
Sawa. Labda SNURA tujue sababu za kufanya wewe ujifiche, yani uwe na maisha ya asili na nini. Sababu yani nini chanzo labda cha kufanya simpelekee?
Ndio maana nikasema nilikuwa na sababu ambayo ni muhimu sana. Unajua mimi ni binadamu na kila mmoja ana maisha yake. Kwa hiyo kwa upande wangu nililazimika nifanye vile kwa sababu kubwa sana ya maisha yangu na watoto wangu pia kiujumla. Nililazimika watu wasifahamu kwamba ni mjamzito, na hata nilivyojifungua mtoto wakati yuko mchanga pia sikutaka watu wajue. Kwa hiyo nilisubiri mwenyewe, nilishapanga kwamba ikifika muda fulani itakuwa ni sahihi sasa mimi kutoa kila kilichokuwepo. Si kwamba nilificha eti kwa nia mbaya au labda nimejifungua nikaficha mtoto, labda eti nimeficha, labda sitaki watu mtoto wangu wamjue au wamuone. Hapana, kuanzia sasa watu watamuona mtoto wangu na watamjua, ila ilikuwa muda tu bado haujafika. Hicho ni kitu cha kawaida, hata wasanii wa Ulaya wanafanya hizo. Mtu anazaa mtoto wake haonekani, baada ya miezi 3 ndio mtoto anaanza kuonekana. Kwa na mimi muda umefika, ndio maana sasa hivi nimeamua kuweka kila kitu wazi, na hata mtoto wangu sasa hivi watu watamuona.
Ana miezi mingapi au miaka mingapi sasa?
Mwanangu sasa hivi ana miezi 2.
Sawa, labda kwa kipindi hichi ambacho umekuwa kimya, ulikuwa unafanya mambo yako ya kifamilia, ume experience kitu gani katika game ya muziki, hasa muziki unaofanya?
Kuna vitu vingi, muziki unabadilika kila siku. Nimeona kuna vitu vingi vimechange, na ndio maana hata mimi katika ujio wangu utaona nimekuja tofauti sana. Nimebadilika sana.
Kwa kuna vitu vingine pia nimevisoma hata kwa wanamuziki wengine wa nje vile vile, kwa sababu nilikuwa nimetulia naangalia vitu vingi, nasoma vitu vingi, hata katika upande wa kazi yangu ya pili ya movie. Nilikuwa naangalia sana movie, nimejifunza vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo kazi zangu zinazokuja kuanzia sasa, kuanzia muziki mpaka movie, yani zitakuwa ni za kitofauti sana, kwa sababu nilipata muda wa kuangalia nini sasa hivi tunatakiwa tukifanye.
Bila shaka nadhani utakuwa umejipanga na competition kwa sababu ile aina ya muziki ambayo unaifanya tayari kuna wasanii wengi sana sasa hivi wanafanya. Labda tuambie kidogo jinsi ulivyojipanga kuweza kuwakabili hao wasanii wengine na kuweza kurudisha pale pale ile hadhi yako ya Snow Sexy Mama Majanga.
Yani unajua mpaka nafurahi swali lako zuri kwa sababu gani? Mi kurudi kwanza mpaka hapa yenyewe nisharudi. Alafu kuna kwenda sio kurudi, yani nazidi vile nilivyokuwa. Alafu kwamba eti wasanii wenzangu labda pengine mimi nilikuwa sipo, sasa hivi narudi, labda inaweza ikanisumbua. Unajua siku zote iwe masika iwe kiangazi, mbuyu unabaki kuwa mbuyu. Na mchicha hata umwagilizie mvua ya mawe utakuwa mchicha vile vile tu, hauwezi kubadilika. Kwa hiyo yani mimi Snura kama Snura tayari na vitu vyangu. Yani vitabaki kuwa vitu vyangu na nitabaki kuwa na mashabiki wangu.
Okay. Baada ya Ushaharibu, project gani ambayo tuitarajie kwa sasa na ujio wako mpya huu Snura?
Sasa hivi nakuja na ngoma inaitwa Hawashi, na ndio nyimbo ambayo naizindua leo hii.
Alright.
Inaitwa Hawashi. Hiyo nyimbo nimekuja tofauti, alafu nyimbo zangu karibu zote nilikuwa nafanya peke yangu. Lakini nyimbo hii nimemshirikisha na hiyo Mitego. Ni nyimbo ambayo nimekuja tofauti sana, sana kabisa.
Okay, labda sawa. Tujue idea nzima ya Hawashi ilitokana na nini?
Idea nzima ya Hawashi kikweli imekuja kutoka kwa Chidi Benz.
Oh?
Siku ambayo tumeenda kufanya ngoma mimi na meneja wangu na Tunda kwa Mesen. Kuna ngoma ambayo nilikuwa nataka nifanye inaitwa Ime Expire. Wakati tunatengeneza beat, Chidi Benz akaja, alipokuja akaanza kuongea na meneja wangu, HK, Snura msimuimbishe hivyo, msimuimbishe. Unajua alikuwa kimya muda mrefu, kwa msimuimbishe hivi, Snura ibidi abadilike, afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akatuelezea kweli, tuloka pale wote tukaona idea yake ni nzuri, tukasema idea yako ni nzuri, lakini hiyo idea inabidi uifanye mwenyewe sasa. Kwa hiyo Chidi ndo aliandika hiyo nyimbo ya Hawashi. Kwa hiyo kila kitu kilitoka kwake. Hiyo idea ya Hawashi ilitoka kwake, na mpaka jinsi ambavyo mimi nimefanya mle ndani, yeye ndo amenielekeza mimi nifanye vile.
Producer Manson, tupe kidogo kionjo cha Hawashi tuweze kuizindua hapa.
Mesen Selekta. Kwenye hiyo nyimbo mimi nimerap kiukweli.
Tukusikie ukirapaya.
Utamu manjonjo maringo, chapa bakora kiboko na fimbo, haramu kufanya utumbo, tega na mingo, vunja na shingo, acha kupiga kelele, kujiweka mbele na kiherehere, kucheza segere, punguza
It's good. Noma sana. Na uhakika utakuwa umewa surprise watu kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama unaweza kurap pia.
Ni kweli ni kitu ambacho mtu hawezi kukifikiria kama mimi naweza kufanya hivyo.
Sawa, labda baada ya Hawashi, okay, sawa. Last time ile nyimbo yako ya mwisho ulifanyia video Bongo Star.
Kujifanya mjuaji usharibu, umejitia ufuni usharibu.
Na usharibu.
Lakini umeweza kugundua hapa katikati kwamba watu wa Tanzania wamezinduka, wamekuwa wanataka video za uhakika sana.
Ni kweli.
Umejipangaje kuhusiana na Hawashi? Video yako utafanyia wapi? Na pengine utakuwa utaenda nje, utachanganya na Bongo na itakuwa vipi kwa ujumla, au bado hujafikiria kuhusiana na hiyo?
Tumejipanga kufanya video nzuri, tena nzuri sana, lakini bado sijapata ripoti kamili kutoka kwa meneja wangu kwamba atanipeleka video nikafanyie wapi. Kwa hiyo nitashindwa kuongelea kwamba video nitafanyia wapi ama nitafanya na nani. Ila mkakati wetu ni kufanya video kali, na ni video ambayo itakuwa pia ni tofauti na video zangu ambazo nimefanya. Kwa sababu mimi video zangu karibu zote zilizopita nafanyaga zile video ambazo ni za Kiswahili sana, na mpaka mavazi yangu yanakuwa ni yale ya Kiswahili zaidi. Kwa hiyo kwenye video hii itakuwa ni tofauti kidogo. Atakuwa Snura mwingine hivi.
Okay, tuje katika maisha ya kifamilia zaidi. Snura, una mume ambaye mume uliozaa naye ndio unaishi naye au iko vipi? Tujuze.
Hapana, siishi naye. Yeye anaishi Morogoro, mimi naishi Dar.
Lakini ndio yule yule baba wa mtoto yule wa kwanza.
Hapana, sio, ni mwingine.
Aha. Sawa. Snura, kwa sasa hivi umekuwa na appearance ya tofauti. Kwanza umenenepa, labda vile viuno vya mama majanga tulivyovizoea vitakuwepo.